Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Tena je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tukapata kibali. Amefanya, amefanya, amefanya Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili, amefanya Mungu, amefanya.
Asante kwa Clement. Karibu dada Martha Mwaipaja.
Haleluya. Tusalimiane tu hivi. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yawe. Kaniambie nitulie tu, hataji, ninatetewa na Yawe. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, nasema hivi. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu, eleza sasa mambo yangu. Haleluya, nimetendewa. Haleluya,
Asante.
amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha. Jana nililia Martha, leo nimenyamaza, leo nimetendewa. Jana nilifukuzwa na wengi. Haleluya,
Karibu mama, karibu.
Asante sana ndugu zangu, Mungu akubariki. Basi muda huu ninaomba tena kwa heshima sana mheshimiwa, dakika chache anakuja mama wakwe waonyeshe mavazi yetu kwa muda mfupi. Karibuni, mama wakwe wanakuja kuonyesha mavazi.
Asante mama, asante, asante mama, nikuruhusu uende kupumzika na
Baba yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tulionao hapa ni baadhi ya kati ya wengi waimbaji wa nyimbo Injili, ndugu zangu, na nimesimama hapa maalum sana kujulisha tu mheshimiwa na kujulisha ndugu zangu kwamba Mungu ametupa neema ya kuandaa kila mwaka katika kipindi cha Pasaka tamasha letu kubwa la Mtoko wa Pasaka. Na mwaka huu tunamshukuru sana Mungu, tumepata baraka ya serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwamba sasa itahakikisha inasimamia tamasha hilo na kulifanya kuwa lenye nguvu kupitia wanamuziki wa Injili wote Tanzania. Hivyo nimesimama hapa kutoa kabisa tangazo maalum kwamba si Christina tena, lakini ni serikali yetu inasimamia tamasha hilo, na mwaka huu litakuwa uwanja wa Uhuru tarehe 20 mwezi wa 4. Tamasha la Mtoko wa Pasaka litasimamiwa kwa ukubwa na waimbaji wetu wote wa Injili. Sipige makofi. Amen. Lakini niliomba mheshimiwa angalau usikie tu ngoma mbili za waimbaji wetu. Tunaye hapa Paul Clement. Tungependa kumsikia mheshimiwa naye amuone Paul Clement. Vile ile kazi tunafanya, hawa wanasimamia kizazi kipya. Sisi tukianza kuchoka, Mungu ana tabia, wengine wakianza kuchoka anainua wengine. Kwa kizazi hiki tunao kina Paul Clement, atatuongoza kwa wimbo, lakini mwingine atachombeza. Tutafanya collab hapa na kaka yangu Mheshimiwa Nape, na kisha burudani itaendelea. Alafu leo nataka kwa umaalum sana tutakuwa na zawadi ya mtumishi mpya, na mheshimiwa alikuwa ananidokeza pale kwamba wewe si kiongozi wa dini Irene, leo tupige picha. Leo tutakuwa na zawadi ya kiongozi wa dini mchungaji Irene. Zawadi hiyo itakuwa inatoka.
Vita nimekatazwa, ninatetewa na Yahweh. Kaniambie nitulie tu, hataki, ninatetewa na Yahweh. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, inasema hivi: mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu eleza ya sasa. Mambo